Mbunge wa Lurambi Askofu Titus Khamala amependekeza mazungumzo baina ya viongozi wa kisiasa kaunti ya Kakamega kwa nia ya kukabili matumizi ya magenge ya vijana kutatiza amani katika hafla za umma. Akizungumza baada ya kuongoza ibada katika kanisa la Marafiki la Nabongo mjini Kakamega, Khamala ametoa wito kwa viongozi kuimarisha misingi ya heshima miongoni mwao, akihofia kuwa matumizi ya magenge ya vijana kutatiza amani ni hatari, kwani mwishowe magenge hayo yanaweza kugeuka kuwa ya uhalifu.
Kakamega County hatuendi vizuri na hatuwezi endelea hivyo because tunaumiza maendeleo yetu na pia tunakosea watu. Imagine umefiwa, kiongozi aingie na watu 200 na vuvuzela na mitwerere wanaingia na matrambeta. It is no longer matanga yako, ame hijack, imekuwa sasa ni function yake. Hiyo ni disrespect to families, na ninaanza na mimi mwenyewe, sitaki kusema nianze na huyu mwingine, naanza na mimi mwenyewe kwamba tukuwe na culture ya heshima, kwa sababu goonism will breed crime and insecurity, and we agree we need to have a conversation.
Khamala vilevile amesikitikia ongezeko la matumizi ya mihadarati miongoni mwa vijana, akiwasuta viongozi wa kisiasa kwa kuchangia hali hii.
Siasa ambayo iko Kakamega mi naona ni chafu, siasa chafu, because when you see a leader ni matusi kwa huyu mwingine, ukiona huyu ni matusi na ni matusi mbaya, matusi mbaya kabisa. And I'm telling you, for us that are looking for power, if that is the way to look for power, I'm sorry. Na hata hapa Kakamega kwetu we have problems. Hapa tu ukienda hapa Lwatingua hapo, bangi inauzwa mchana mchana tu, kuna duka tu ya bangi, eh? Kuna tu duka tu ya bangi inauzwa tu mchana, life life life. Really, if we are really concerned in our youth. Lakini sisi politicians, sisi ndio tuko na matatizo kubwa kuliko hata hawa vijana, because ni sisi tunawa recruit, sisi ndio tunawalipa tuende matanga.
Haya yanajiri siku chache tu baada ya waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen kukemea matumizi ya magenge na wanasiasa kwenye mikusanyiko ya umma, akitaja eneo la magharibi kuwa lenye uozo zaidi.